Haya ndiyo mambo ambayo yanawafanya wanawake wengi waweze kushindwa kushika ujauzito. Kuna uwezekano na wewe ni mwanamke ambaye unapitia hizi dalili, ndio maana mpaka leo hauwezi ukashika ujauzito. Dalili ya kwanza ni kwamba unajihisi mjamzito pale ambapo unakaribia kuingia period au umemaliza period. Waga unajihisi dalili za kuwa mjamzito mara kwa mara, na kuna wakati unapata zile dalili za kichefuchefu, labda unatapika kabisa, au pengine unahisi uchovu, unahisi kukosa hamu ya kula kabisa, lakini mara nyingine unahisi hata pia kula udongo. Inawezekana hii hali imekutokea ndani ya muda mrefu sana, lakini haujui tatizo ni nini. Lakini mara nyingine ni kwamba unajihisi kwamba kuna kitu ambacho kipo tumboni, aidha unajihisi kwamba una ujauzito, lakini pia ukifinya tumboni unasikia kama kuna kitu kigumu ambacho kinakuwa ndani kinacheza au kinatembea. Na hii ni hali ambayo imekutokea ndani ya muda mrefu, mpaka sasa hivi haushiki ujauzito, lakini imepelekea mara nyingine tena kukata period yako moja kwa moja, haupati tena period. Sikia nikwambie, kama wewe ni mwanamke ambaye unapitia changamoto hii, hakikisha kwamba unanitafuta mapema, kwa sababu una changamoto ya hormone imbalance, na hii ni kati ya kitu ambacho moja kwa moja kinaenda kuathiri uzazi wako, lakini pia kushindwa kushika ujauzito. Unaweza ukatutafuta kwa sababu Afya Mama na Watoto tunaendelea kukuelimisha na kukupa mbinu ambazo unaweza ukatumia ili uweze kushika ujauzito kwa urahisi, kwa sababu Afya Mama na Watoto tunajali afya yako kwako wewe mwanamke.